Ni kiwanda cha maji safi ya kunywa kilichopo Tukuyu mkoani Mbeya. Wawekezaji ni Majinja Logistic Company. Tukuyu Spring Water ni kiwanda cha maji safi ya kunywa kilichopo Tukuyu mkoani Mbeya. Wawekezaji ni Majinja Logistic Company. Maji safi ya kunywa ya chemchem toka mlima Rungwe, ni maji matamu yaliyohifadhiwa vizuri.
Halmashauri ya Jiji la Mbeya imeendelea kuimarisha na kutekeleza miradi ya huduma za afya kwa kuboresha miundombinu ya afya iliyopo kwa nia ya kuendelea kusogeza huduma za afya kwa wananchi. Jumla ya shilingi bilioni 1 na shilingi milioni 100 fedha kutoka serikali kuu zimesaidia kuboresha miundombinu ya vituo vya afya vya Nzovwe na Iyunga, ikiwa ni kiasi cha shilingi milioni 500 kwa ajili ya ujenzi na shilingi milioni 200 kwa ajili ya vifaa tiba. Katika kituo cha afya Iyunga, jumla ya shilingi milioni 400 zimetolewa kutoka serikali kuu ambazo pia zimesaidia ujenzi wa kituo hiki cha afya na vifaa tiba. Mstahiki Meya wa Halmashauri ya Jiji Duru Mohamed Issa, ambaye ameambatana na mganga mkuu mfawidhi wa jiji la Mbeya Dr. Jonas Lulandala, wanapokea maelezo ya mafanikio na changamoto kutoka kwa waganga wafawidhi kituo cha afya Nzovwe na kituo cha Iyunga.
Jina langu naitwa Dr. Leticia Mgeta ambaye ni mganga mfawidhi wa kituo cha afya Nzovwe. Afya ya mama na mtoto, lakini pia tunatoa huduma ya kina mama wanaojifungua. Kwa wagonjwa wa nje kwa siku tunapata wagonjwa kwa sababu ya upya wa kituo kati ya 25 mpaka 30 kwa siku. Wagonjwa wanapofika au wateja wanaokuja kwa ajili ya afya ya mama na mtoto, kuna utaratibu wa kupewa elimu. Kuna elimu ya jumla ambayo imepangwa kwa wiki, lakini pia kuna elimu ya mmoja mmoja kutokana na shida yake au tatizo lake alilokuwa nalo. Kwa hiyo inabidi apewe elimu inayofanana au itakayoweza kumsaidia kulingana na tatizo lake alilokuja nalo. Kituo hiki tatizo nafikiri ni kama linavyotokea sehemu nyingine kwamba akina baba wanaonekana kuwa wako busy sana na shughuli. Kwa hiyo wanapoambiwa kuwasindikiza akina mama ni wachache, na wanapotokea mmoja mmoja tunampongeza na kumtia moyo ili aweze kuwashirikisha na wenzie.
Kwa majina naitwa Dr. Yusta Bernard Ndotela, ni mganga mfawidhi kituo cha afya Iyunga. Hapa tunatoa huduma mbalimbali ikiwepo huduma ya OPD, tunatoa huduma ya maabara, tunatoa huduma ya CTC, tunatoa huduma ya RCH kwa wajawazito, lakini vile vile tunatoa huduma labor ward kwa wanaojifungua. Kwa kweli hapa kuna mafanikio mengi, lakini vile vile kuna changamoto. Mafanikio naweza kuyaongelea, moja ni ongezeko la majengo. Kwa maana hiyo tuna majengo 6 yaliyoongezeka. Tuna jengo la X-ray, tuna jengo la mortuary, tuna theater, tuna labor ward na laundry, lakini vile vile tuna jengo la maabara. Hayo yote yameongezeka na mengine yameshaanza kufanya kazi, kwa maana kuna vifaa vingine vipo. Kwa mfano maabara, labor ward, laundry kwenye kufulia nguo na kumeshaanza kufanya kazi. Bado majengo matatu. Kwa maana hiyo tuna changamoto kadha wa kadha, ikiwemo namba moja ni kutokuwepo kwa generator. Umeme unapokatika baadhi ya huduma zinakuwa hazifanyiki kwa sababu hakuna generator umeme. Lakini vile vile theater tuna jengo lakini hatujaanza kufanya operation. Tumeagiza vifaa baadhi, lakini kuna vifaa vingine vikubwa hatujaagiza ikiwemo anesthetic machine, tunataka anesthetic machine. Hiyo pia hatujaagiza. Ni changamoto mojawapo kubwa inayotufanya tusianze. Lakini changamoto nyingine ni changamoto ya barabara. Kwa kweli barabara yetu si rafiki sana, hata mnavyokuja nadhani mmeiona. Hii inapelekea hata wajawazito wanapopata tabu, mkianza kuwa referral kuelekea hospitali za Meta za karibu inakuwa ni changamoto kubwa. Wajawazito waliokuja kuanza kliniki chini ya wiki 12 walikuwa wajawazito 12. Lakini waliokuja na waenzi wao kuja kwenye kliniki walikuwa ni watatu tu. Unaona, kwa hiyo mwamko bado mdogo sana. Tukiweka kwenye asilimia hapo ni chini ya asilimia 50. Ipo kwenye asilimia 25. Sababu moja kubwa, wanaume wengi wanasema wanaenda kwenye majukumu yao ya kutafuta pesa kwa ajili ya familia na nini.
Lakini wengine wanaona aibu kwamba nikienda na mke wangu kliniki watu wataniona nimeshikwa masikio.
Dr. Jonas Lulandala ndiye mganga mkuu wa halmashauri ya jiji la Mbeya.
Cha kwanza kabisa nichukue nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Rais ambaye ameendelea kuweka nguvu kubwa katika hizi huduma za afya, maanake akilenga kuwasaidia wananchi. Maana mtaji wa maisha wa mtu ni afya. Kwa maana kama afya haikuimarika basi hawezi kufanya chochote, hawezi kuzalisha uchumi. Kwa hiyo tunaendelea kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa mambo makubwa ameweza kuyafanya kuboresha hizi huduma za afya. Kwa utekelezaji wa miradi hii kama tulivyoona pale Nzovwe, kwa sehemu kubwa kituo kimekwisha kamilika na ni muda mfupi tu tunaweza kuanza operation. Na kwa maneno hayo niseme ninatoa mwito kwa wananchi wa Mbeya, wakazi wa Nzovwe, kwamba kituo cha Nzovwe kipo tayari sasa, kinaanza kutoa huduma za kujifungua ambapo mpaka sasa kina mama wameshajifungua, lakini pia tupo tayari kuweza kuanza kutoa huduma za operation muda wowote. Kwa hiyo wasichukue muda mwingi kwenda kwenye vituo vya mbali, wavitumie vituo vyao ambao Mheshimiwa Rais amewajengea.
Kwa upande wake, mstahiki meya wa jiji la Mbeya, Dorma Hamid Isa, ameelezea changamoto zilizopo na jitihada za serikali kuhakikisha huduma za afya zinapatikana kwa jamii ya wakazi wa jiji la Mbeya.
Kweli kila mahali penye mafanikio changamoto ndogo ndogo hazikosekani, lakini pale nikisema kwamba kituo cha Nzovwe kwamba mpaka sasa kilichobakia ni jengo la vifaa vya mionzi pamoja na jengo la za kufulia nguo, lakini kama mmeona pale mashine iko tayari, tunangoja jengo lishe, lakini vile vile jengo la mionzi na lipo karibia kuisha. Kwa hiyo nafikiri ikamilika pale, changamoto hizo zitakuwa zimeisha na wananchi wataendelea kupata pale. Kwa kweli nimefurahi kwa sababu kituo cha Nzovwe ni kituo ambacho wanapima kwenye vifaa tiba hivyo wana vipimo vingi vya kumfanya mtu asihangaike kwenda mbali zaidi ya tiba yote anaipata pale pale. Kwa hiyo kama halmashauri ya jiji, halmashauri yangu imeweza kufanya kazi kubwa. Niwapongeza watendaji, wafanyakazi wote wa jiji kwa kazi wamefanya, hasa kitengo cha afya katika kituo chetu cha Nzovwe. Nimefurahi sana, nimejionea na nyinyi waandishi mmejionea hali ilivyokuwa pale, kituo kisafi, kituo kizuri, wagonjwa wapo, tumeongea nao, wanaridhika na tiba wanayopata. Kwa hiyo kwa kweli halmashauri tumefanya kazi kubwa kwenye kituo kile cha Nzovwe na yale changamoto ambazo zipo tazimalizia. Lakini kituo cha Iyunga ni kituo kongwe, ni kituo ambacho kilikuwepo muda mrefu, lakini bado serikali tupa milioni 400 kwa ajili ya kuongeza baadhi ya majengo ambayo mnaona ya majengo yako nyuma yetu, jengo la kina mama kwa ajili ya kujifungulia, kuna jengo la mionzi, kuna jengo la watu wa mambo ya VVU, lakini kuna jengo la kuhifadhia maiti ambalo liko upande wangu wa kulia, nafikiri mmeliona.
Maiti.
Kuna jengo la maabara ambalo mmeliona. Kwa hiyo tumejipanga katika awamu hii ya tano katika kuhakikisha kwamba yale yote ambayo rais wetu anayataka mpendwa tunayatekeleza, lakini wananchi wetu waweze kupata huduma stahili, huduma ya kuweka ustawi wao kuwa mkubwa kiafya, huduma ambayo tutawapa wananchi wetu afya ambaye itakuwa ni nzuri. Amezungumzia dokta kuhusu habari ya barabara. Habari ya barabara kama mnavyojua, halmashauri ishaondolewa kwenye barabara, kuna kitengo cha TARURA, lakini tutaendelea kuwasiliana na TARURA kuona kwamba jinsi gani hizi barabara za Iyunga hasa kutoka hospitali kwenda barabarani kiwe kiunganishi kizuri ili wagonjwa waweze kufika kule kunakotakiwa. Lakini yale mapungufu ambayo dokta ameyazungumza, mganga mfawidhi wa hapa, naamini kwamba tunachukua, tunakuwa na dokta wangu DMO yuko hapa, Dr. Luvandala, tunaenda kuyafanyia kazi na tutahakikisha ndani ya muda mfupi tutawaita tena kuja kuona kwamba yale ambayo alikuwa anazungumziwa yametekelezwa. Hilo ndio jukumu la serikali ya awamu ya tano. Tunasikiliza kwa wananchi, tunapeleka kwenye vikao na tunayafanyia kazi. Na ndio maana tumesema kwamba haturudi nyuma, sasa ni kwenda mbele.
Maridad Shop.
Ni duka la bidhaa mbalimbali jijini Mbeya, lipo Uhindini West Street karibu kabisa na benki ya NMB.
Kwa mahitaji yako ya viatu vya ofisini na vile vya mitoko zaidi, nguo za kike
na za kiume kama vile mashati na suruali zake, jinsi na t-shirt kali.
suti za kike na za kiume, Pia kuna magauni na nguo za watoto wa kike na wa kiume, bila kusahau mikoba maridadi kwa kina dada pamoja na mabegi kwa watoto mashuleni.
Kadhalika tunauza vifaa mbalimbali vya michezo na mazoezi aina ya gym, mpira wa miguu, mpira wa meza, vishale na kadhalika.
Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa simu nambari 0754 293 499 au 0754 696 080
au 0754 380 970
au kwa barua pepe habakukimushi19@gmail.com.